Naupokea Mwenge huu wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Brigedia Jenerali Marco Gaguti, Mkuu wa Mkoa Kagera.
Injinia Mtemi Msafiri Simeoni, mkuu wa wilaya ya Chato, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ukiwa unawaka, unameremeta.
Mheshimiwa Kiongozi, mradi huu umegharimu takriban shilingi milioni 172.8 na umezunguka kwenye eka 24 na miti inaendelea kupandwa. Sisi kazi yetu Wanachato na Wanaichwangima ni kuendelea kuutunza, kuulinda ili msitu wetu uendelee kushamiri.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa ujenzi wa barabara ya hospitali ya rufaa ya Chato ina urefu wa mita 600, yaani kilomita 0.6, iliyojengwa kwa kiwango cha nyepesi kwa gharama ya shilingi milioni 230,545. Ujenzi huu ulianza tarehe 12 mwezi wa pili 2018 na kukamilika tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 chini ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA.
Tumepokea taarifa ya ujenzi wa barabara tukakagua kwa pamoja, na hii ndio kazi ambayo tumetumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kukagua kokoto kwa kokoto, mchanga kwa mchanga, jiwe kwa jiwe, ili kuhakikisha fedha iliyotoka inatumika kama ilivyoelekezwa. Baada ya ukaguzi huo, tumeomba testi zote ambazo zimefanyika hapa. Vizuri zaidi kwamba zote tumezipata, hongereni sana. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua barabara hii.
Ujenzi wa kituo cha afya Bwina ulianza tarehe 15 mwezi wa 12 2018 na unatarajia kukamilika mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 2019. Mradi unatarajia kutumia kiasi cha shilingi Tanzania shillings milioni 531,100,000 na mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 276,575,220 zimetumika.
Hivyo napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati, kwa kina Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu tumepita sehemu nyingi mijini na vijijini. Majengo ya zahanati ya hospitali yaliyokuwepo mijini na vijijini hayatofautiani. Hii ina maana ya kwamba rais wetu sio mbaguzi, ni Watanzania wote. Magufuli oye! Sababu kama sikosei, tarehe 2 tulipoanza mbio za Mwenge wa Uhuru pale Mbozi, tulikataa miradi mitatu. Sema vijana wametumwa kukataa miradi. Hatukutumwa kukataa miradi, kuangalia value for money, matumizi sahihi ya fedha ambazo zinatolewa. Fedha hizi ni kodi za wananchi wa Tanzania wanyonge, lazima zitumike katika mazingira sahihi, mazingira ambayo yana ufafanuzi wa kina, kiasi ya kwamba mtu kimueleza nimetumia kiasi fulani kwa jengo fulani aweze kuridhika. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika
Makofi na vigelegele.
Za Mwenge wa Uhuru anasogea kwenda kusikiliza vizuri.
Wasema maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tushirikiane kuchagua viongozi bora wanaopenda maendeleo na wanaovichukia vitendo vya rushwa vinavyokwamisha maendeleo.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mapambano dhidi ya rushwa siyo jukumu la klabu za wapinga rushwa na TAKUKURU pekee, bali jamii nzima ishiriki kwenye mapambano haya kwa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa kwenye maeneo yao pamoja na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa kufanya hivyo, tutafikia Tanzania isiyokuwa na rushwa. Kataa rushwa.
Maji kama yapo salama, yanapatikana kwa ufasaha na uhakika, lakini pia Kuangalia miundombinu yote ambayo imeizunguruka ile sehemu ambayo watu wanapata huduma ya maji. Wananchi mnapata maji vizuri, hayana tatizo lolote eh? Kama kuna tatizo nyosha mkono uje uelezee mbele. Natoa nafasi moja. Kimya maana yake mambo yote Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wameweka sawa, si ndio? Hongereni sana. Wananchi hawana la kusema.
Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Chato tunayo furaha na heshima kubwa kukukaribisha Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa katika wilaya yetu. Miradi hii imegharimu jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 472 laki 511 elfu na 981 na senti 45, na mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 368 laki 598 elfu 783 na senti 45 kimeshalipwa.
Hivyo wananchi tuna wajibu wa kulipa kodi ya serikali kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunapoona miundombinu ya barabara inajengwa, vituo vya afya vinajengwa nchi nzima, elimu bure inayotolewa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini upatikanaji wa dawa hospitalini, hizi zote ni jitihada za kodi yako mwananchi. Hivyo una wajibu wa kulipa kodi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na vile vile tunapoenda kumwenzi baba wa taifa, tuhakikishe tunadumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Lakini tupambane na maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo na kuishi falsafa yake. Lakini leo hii serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli imetumia shilingi trilioni 1 bilioni 989 milioni 553 laki 592 elfu 677.90 kuhakikisha wananchi wa taifa hili wanaondokana na kero ya maji. Lakini katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020, katika sekta ya maji imeeleza kwamba itahakikisha inakwenda kutekeleza miradi ya maji na wananchi waishio vijijini wapate maji safi na salama kufikia mwaka 20 kwa asilimia 85, lakini wananchi wanaoishi mijini wapate maji kwa asilimia 95. Hivyo tunaweza tukaona ni kwa namna gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoshughulika na kero za wananchi na kuhakikisha kero ya maji inakwisha. Kumekuwa na baadhi ya wakandarasi wa miradi ya maji wasio waaminifu. Kwanza hawamalizi miradi kwa wakati, lakini wapo baadhi ya wakandarasi ambao wanatumia vibaya fedha ya serikali, wanatumia vibaya kodi za walipa kodi maskini. Hivyo niombe viongozi wenye dhamana mhakikishe mnashughulika na wale wote wanaotumia rasilimali ya taifa hili vibaya, kwa sababu haiwezekani rais wetu mpendwa atumie kodi vizuri, amedhibiti mianya ya rushwa, lakini wapo baadhi ya watendaji wachache ambao wanajinufaisha kupitia fedha za walipa kodi maskini. Hivyo tulisimamie hilo na tuhakikishe wananchi wanapata huduma ambayo inastahiki. Muziki naipenda mojanja kisupernova street wa Shanita Clever, that's why I'm taking over. Lengo haina maana iwapo ijakamilika, simseme alofama iwapo naye hujafika. Inatakiwa usome hata kama ni mtoto wa mjini, harakati kaje Rome, in fact nakupa mimi sombishi waweza nita K mwelewa nisiye dis natoa lakini singoji pewa kitu batili naweza kufanya sawa, wote tumekula ndege, wepaja amekula bawa. Kama ukweli na kwamba utadhani jua wependa mi baiskeli kuwa wako ndo kitu nachokitaka, ni washe utadhani chako we peace, mimi ndo rasta nakupenda kama ugali na Mswahili, nataka tuwe pamoja kama uchoyo na mbahili. We ni kama mixer nami ndo kama demo, we ni kama jangwa ni ruhusu niwe kemo. Upo na DC nani anakutaka ubaya? We ni kama maji njoo kwangu uwe playa.